Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa, na ni issue ambayo inazidi kwenda viral sana na ikiwahusu hawa macelebrity wakubwa sana kutokea hapa 255, na si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye ni moja kati ya artist mkubwa sana kutokea hapa. Tumezidi kuona ubora wake kila siku na akiwepo kwenye game ya muziki takriban miaka 15, na Oktoba 2 ametoka kutimiza miaka 35. So ni nguli kweli kweli na ni GOAT kweli kweli. Nikizungumzia GOAT ni mtu mwenye mafanikio makubwa sana kwenye engo hii ya music kwa sababu ya ubora wake ambao amezidi kuonesha, lakini namna ambavyo anazidi kuonesha kwamba ana uwezo mkubwa wa kuweza kuiattack game katika level ya hali ya juu na kuweza kuipindua vile ambavyo anakuwa anataka. Ndio maana tunaona mafanikio yake makubwa sana katika muziki, ameweza kuwa na international collabs kubwa sana kama ngoma yake ya mwisho ambayo ameweza kuiachia, ambayo hii imeweza kufanya vizuri sana duniani kote, nikizungumzia Komasava ambayo kwenye video remix ameweza kumshirikisha Jason Derulo na ameweza kufanya mambo makubwa sana sana sana, lakini ameweza kuchukua tuzo mbalimbali na vitu mbalimbali ambavyo vimezidi kuonesha ukubwa wake. Vivyo hivyo hata price yake au gharama yake ya kuweza gharama tu ya kuweza kumpata katika show moja aweze kupandisha on the stage ni takriban dola za Kimarekani dola 100,000 kibongo bongo au kikwetu kwetu basi ni milioni 270 hivi ndizo ambazo unaweza kumpatia Diamond Platnumz akaweza kuperform. So value kama hiyo na kuonesha dhahiri shaili ni msanii wa aina gani kutokea hapa 255. So kila ambacho kinakuwa kinamgusa Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine lazima kipate attention ya hali ya juu sana, na wengi wanakuwa wanamwangalia kila siku kwa sababu ni role model wa idadi kubwa watu, na wengi wanataka kupata vitu vipya kutoka kwake, kutaka kujua ni nini ambacho anakifanya hasa kwenye lifestyle yake kila siku na vitu ambavyo anakuwa anaviishi. So kuna issue ambayo imekuwa ni gumzo sana, na hii imeweza kushangaza idadi kubwa watu kutokana na hichi ambacho kimeweza kumkuta. Kumbuka kwamba location yake inasoma yuko Zimbabwe na akiwa anamalizia huko, na siku hii ya leo atarudi hapa 255 kwa sababu yuko na moja kati ya jambo la muhimu sana ambalo hili ndilo ambalo limeweza kumfanya bwana aweze kukumbwa na huzuni ya hali ya juu sana. Kumbuka kwamba Zimbabwe bwana anapofika tu airport ameweza kupokelewa na watoto wake ambao hao bwana si wengine bali ni Tiffah na Nillan, moja kati ya nguzo kubwa sana kwake, na imekuwa ikimtegemea kwa asilimia kubwa sana na imekuendelea kumpa chachu, unaweza nikasema kubwa sana ya kuendelea kupambana kuweza kuhakikisha kwamba anazidi kuhakikisha maisha ya watoto wake yanakuwa vizuri kweli kweli, na wanakuwa wanaishi lifestyle ya hali ya juu kiasi cha kwamba wasiweze kuexperience yale maisha ambayo yeye aliweza kuyaishi kipindi cha nyuma, au yale maisha ambayo alikuwa anaishi na mama yake baada ya baba yake kuweza kumkataa, kuweza kumlea na vitu kama hivyo. Tumeona lifestyle yake ilikuwa hard kweli kweli, kwa sababu siku ya birthday yake mama yake mzazi, nikimzungumzia Sandra na wengi akimjua kwa jina la Mama Dangote, aliweza kushare baadhi ya posti mbalimbali za Diamond Platnumz kipindi ambacho alikuwa yuko mdogo na mazingira, hali ilivyokuwa, hali halisi na vitu kama hivyo. Lakini ukiachana na hivyo pia Diamond Platnumz amekuwa akishare historia mbalimbali namna ambavyo aliweza kuishi maisha magumu kiasi cha kwamba mpaka hivi sasa pia hatamani kabisa pia kumsaidia baba yake, kwa sababu anaamini katika yale maisha magumu ambayo amepitia, basi baba yake mzazi ameweza kuchangia kwa asilimia kubwa sana. So hiyo ni swala ambalo limechukua nafasi kubwa sana kwa kipindi cha nyuma, lakini ndilo ambalo limeendelea kufanya Diamond Platnumz kuweza kuishi maisha ambayo anaishi right now au muda huu. So kuna jambo ambalo limeweza kutokea. Kumbuka kwamba ameenda Zimbabwe kwa ajili ya show yake kubwa ambayo anaenda kuiperform pale, lakini mbali na kwenda kuperform show hii kubwa pale Zimbabwe, kwa sababu ni kwa kipindi cha muda mrefu kimeweza kupita hajaweza kuperform, amekutana na taarifa ambayo hii imeweza kuzua attention kubwa sana kwake na imeweza kumshtusha kwa kiasi kikubwa sana. Kumbuka kwamba huyu ni celebrity mkubwa, nje ya kuwa ni celebrity mkubwa bwana, yuko na biashara mbalimbali ambazo ameweza kuzianzisha, na hizi biashara ambazo anazianzisha, basi wapo watu ambao wamekuwa wakizihakikisha zinakuwa zina operate kila siku au zinaendelea kukua kila siku, hata kama yeye hatakuwepo katika hilo eneo kwa namna moja au nyingine. So kuna taarifa nzito ambayo ameipokea siku ya leo, na hii ndio ambayo imezua nafasi kubwa sana ya Attention kiasi cha kwamba kuweza kumchanganya sana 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 katika level ya hali ya juu na kuweza kumliza kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni vitu ambavyo vimekuja ghafla na vimekuja ghafla wakati yeye tayari ameshatoka hapa 255 na yuko kipande cha Zimbabwe akiwa tayari amesign deal la kuweza kuperform, so ni lazima aweze kuperform ndipo ambapo aweze kurudi tena hapa 255 aweze kusort out baadhi ya mambo ambayo yameweza kutokea hapa kwa namna moja nyingine. So ni issue ambayo imekuwa ni kubwa sana na imekuwa ni gumzo kweli kweli. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu ni issue ambayo inamzungumzia moja kati ya mtangazaji mkubwa sana kutokea hapa Tanzania ambaye si mwingine bali ni Dida Shaibu, ambaye huyu bwana amekuwa ni nguzo kubwa sana katika tasnia ya utangazaji na amekuwa ni nguli kwelikweli, na alikuwepo katika kipindi cha Mashamsham ambacho hichi kinapatikana katika media Wasafi FM, ambayo ndio ambayo mkurugenzi mkubwa au CEO, Chief Executive Officer, ni Diamond Platnumz. So taarifa kama hizi obvious zinakuwa zinamtoa katika ile leli ya kuweza kuwa katika modi nzuri, na tumeweza kuona alianza kushare baadhi ya post katika Insta story yake akionekana dhahiri shahiri kwamba ni mtu mwenye huzuni zaidi ya kuweza kuhuzunishwa na taarifa kama hizi ambazo zimeweza kumkumba. Lakini nje ya hapo kuwa na taarifa hizi ambazo zimeweza kumkumba zenye huzuni nzito ni kwamba siku ya leo sio kawaida yake kuto kuposti katika Insta story yake, hajaweza kuposti kabisa kwa sababu yuko na ibada kubwa ambayo wanaifanya baada ya kuweza kurudi hapa 255, ambayo hii bwana anaamini kwamba itakuwa ya kuweza kumwenzi Dida Shaibu kwa sababu hakuwepo siku ya msiba ambayo msiba wake uliweza taarifa zake za msiba ziliweza kufika tarehe 4, lakini mwisho siku tarehe 5 ndipo ambapo mazishi yakaanza kufanyika na vitu vingi vikaanza kukamilishwa hapo, na leo tarehe 6 mambo yameshakamilika na watu wanaendelea na maisha ya kila siku, lakini akiendelea kukumbukwa kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, ni muda wako wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel.